Neema ya kuwa tena nasi tukomeeko tena mukiroho muparole yake ya kuwa tuanze tena kusemezea ko de la part de Dieu. Car la prière seulement kwa shipo parole ni bure, parce que prière inapasha kuwa fourchette à deux dents. Il faut la prière et la parole, car Dieu reste dans sa parole. Wakati tuko tunaomba, tukiwa namkumbusha mumisemwa yake, en tout cas anakuwaka anatenda haraka, parce que ye mwenyewe anasema que il est toujours derrière ses paroles. Amen.
Amen.
Thème yetu ya leo, shuka Mungu ananifata. Amen. Thème yetu ya leo tutasemezea pour l'esprit de triomphe. Esprit de triomphe inakuwa tutasema sa mukiswahili ni capacité ya kusurmonter kitu fulani, donc esprit ya kuweza, esprit ya victoire. Njo thème yetu ya leo, ile triomphe njo inasignifie victoire, inasignifie dominer. Na tulitire hii thème yetu iko mu 2 Corinthiens chapitre 2 verset 14. Ah, banaweza kutusomea kwa Mswahili pour que bengine bashikie bote bien.
2 Corinthiens chapitre combien?
2 Corinthiens chapitre 2 verset 14.
2 Corinthiens chapitre 2 verset 14, maandiko nasema hivi: lakini asante kwa Mungu ambaye anatushindisha sisi siku zote katika Kristo na kuonyesha kwa sisi harufu ya kumjua yeye katika kila pahali. Amen.
Amen. Na mi nawezi kusoma mu français. La grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours triompher en Christ et qui répand par nous en tout lieu l'odeur de sa connaissance. Amen.
Amen.
Mungu hapa anafia kutusemezea nini? Anafia kutusemezea ni kukuwa na esprit ya domination. Et être animé par l'esprit de triomphe, l'esprit de triomphe là qu'on dit, ce n'est pas l'esprit que c'est l'esprit hasard ou bien l'esprit humain que nous avons qu'on peut triompher. Esprit ya triomphe, ile Mungu anatusemezea hapa, c'est l'esprit du Christ, c'est le Saint-Esprit. Donc Dieu voulait nous dire que kama tuko animé par le Saint-Esprit, wakati tunakuwa tunajaziwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatupatia capacité na pouvoir ya kusurmonter bitu bile benye kuwa impossible na bitu bile benye kuwa nguvu, bile benyewe si benyewe hatutaweza. Wakati tunakuwa tunajaziwa na Roho Mtakatifu, parfois on dit seulement Mungu tujaze, Mungu tujaze. On ne peut pas ile roho tunakuwa tunalomba Mungu atujaze ni ya kufanya nayo nini? Mungu anakuwa anatujaza na roho yake, c'est pour surmonter kubintu bile benye kuwa nguvu, kusurmonter, kubeba possession ya fashi yote pale tunakanyanga, tunabeba possession na tunaonesha kama si tuko batoto ba Mungu. Parce que même la Bible elle-même nous dit que nous n'avons pas reçu l'esprit de la peur, mais nous avons reçu l'esprit de crier Abba Père. Et Dieu lui-même nous dit encore, partout où vous piétinerez, vous foulerez vos pieds, je vous donnerai en possession. Tutafule mapie na Mungu atatupatia possession. Ce n'est pas paka hivi tu kimwili tu hivi, non. Il faut avoir le Saint-Esprit. Il faut avoir la force spirituelle. Kama kama kujaziwa na ile Roho Mtakatifu, na njo fashi yote tutakuwa na kanyanga, tutakuwa napata ile uwezo, tutakuwa tunapata ile domination, hata kama tunafika parfois il y a des esprits maléfiques. Donc quand on est rempli par le Saint-Esprit, tunakuwa tunabeba nini? Possession ya ile fashi na tuna étouffer tout ce qui est maléfique. Amen.
Amen. Amen.
Et le deuxième Et le deuxième point aussi, on va encore dire que quand Dieu nous dit que fashi yote tutakanyanga atatupashia l'odeur de sa connaissance, c'est-à-dire que kama tuko animé na ile esprit ya triomphe, ile esprit ya victoire, fashi yote tutakuwa na kanyanga, batoka banajua hapana, huyu vraiment c'est l'enfant de Dieu, celui-ci vraiment il est animé par le Saint-Esprit, celui-ci vraiment l'Esprit de Dieu est en lui. Haina sema shi tuko batoto ba Mungu tukue fashi yote tunaenda, on soit les gens de l'échec, munaenda huko paka bia nini, ukifika parfois shi peko ma esprit mubaya, ces esprits là t'entourent, ils te dominent. Là on n'est pas animé par l'esprit de triomphe. Quand on a le Saint-Esprit, inapashwa fashi yote tunafika tu, donc tubebe ile Saint-Esprit ibebe atmosphère ya ile fashi yote penyewe tunakanyanga. Njo ile banatuambia sema anakuwa naonesha l'odeur de sa connaissance partout lieu yote tunafanya nini, tunakanyanga. Aussi le deuxième point yenye tuliprepareko ni oint pour triompher. Être oindre pour triompher, quand on parle d'être oindre, tunaona onction. Quand on parle de l'onction, onction inakuwa ni capacité ya kutumika nayo kazi ya Mungu. Parfois, on ne peut pas travailler l'œuvre de Dieu sans l'onction, sans l'onction, on va dire, pasipo ile capacité. Parfois on dit tunakuwa tunalomba paka Mungu tujaze Roho Mtakatifu, ile Roho Mtakatifu Mungu tupatie onction, ile onction hatujui kuitumikisha. Parfois on dit encore Mungu tujaze na zawadi, zawadi ifungurike, zawadi ende kumbele, mais tunakuwa hatujui kutumika na ile zawadi. Parfois on reste dans la maison, on sait pas faire l'œuvre de Dieu. Kuko batumishi bengine kama anaona ke non, peut-être mukutumika kwake mubutumishi asina tena na ile triomphe, ashina tena na ile domination na ile uwezo upako wa Mungu, anaenda kubeba vya kubeba, anafanya vya kufanya. Pourquoi? Parce que ashina tena na uwezo ile ya Roho Mtakatifu. C'est pourquoi si nous lisons encore Zacharie chapitre 4 verset 6, Mungu eko natuonesha nini? Anasema Dieu dit à Zorobabel, ce n'est ni par la puissance ni par la force, mais c'est par mon esprit. Tutakuwa tunaweza bintu vyote mu maisha yetu ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, haina kwa nguvu yetu shi bantu. Même l'œuvre de Dieu hatutaweza kutumika kukimwili, mais kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutaweza, atatuwezesha. Inakuwapo ni mavita yenye tuko nayo, iko ya bizazi, iko ya makazi, iko ya kwashi yote, haina kwa nguvu yetu njo tutaweza, mais ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. C'est pourquoi tunapashwa chaque fois kukuwa rempli du Saint-Esprit. Chaque fois tukue rempli du Saint-Esprit na tukue na ile courage, parce que tuko batoto ba Mungu, tukue na ile courage ya kusema nous sommes de triomphal. Tutakuwa na triompher partout nous foulerons de pied, tutakuwa na triompher. Tunaleta ko exemple ya David. David wakati alimwangusha Goliath, haina sema David alimwangusha Goliath kimuntu, hapana. C'est parce que David était animé par l'esprit de triomphe. Alikuwa animé na onction ya Mungu. C'est pourquoi il avait dit à Goliath que achikona ke butoto bwake David asema mi niko mfupi, niko hivi, shina munene, shina hivi, Goliath est costaud, il est géant, mi shitamuweza. David a dit à Goliath que mi nitakukata kichwa na kichwa kyako mi nitabapatia bandeke batakikuria. C'est parce que David était animé par l'esprit de triomphe. Et cet esprit de triomphe, c'est le Saint-Esprit. C'est parce que aussi encore David était animé par l'onction de Dieu était en lui. C'est pourquoi David n'avait pas peur de qui? David n'avait pas peur de Goliath. Et si nous voulons, on va lire dans 1 Samuel 17, verset 47. Il est tout, kila mtu atasoma, il va comprendre. C'est un peu ça. Shi batoto ba Mungu, nous ne pouvons pas avoir peur ya mavita de démons, diable ou quoi et que quoi ce soit, car Nous sommes animés par le Saint-Esprit et le Saint-Esprit nous donne toujours le triomphe, que ce soit dans le travail, tukuwe na courage ya kusema kama si tuko batoto ba Mungu fashi yote, kila kitu kyote, ikwe mu makazi ya mikono, ikwe mu biashara, ikwe mu makazi, ikwe mu nini, ikwe spirituellement, mu mazawadi, mu byote, tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunaweza parce que nous sommes animés par le Saint-Esprit. Donc il faut tuanze kutosha boka mu maisha yetu parce que nous sommes les enfants de Dieu. Quand nous sommes des enfants de Dieu, nous avons ces pouvoirs, tuko na ile capacité ya kutriompher, tuko na ile capacité ya victoire, tuko na ile capacité ya kudominer sur toutes choses. Amen.
Amen. Amen.
Na neno hii ndio machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Mungu aibariki. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen. Haleluya.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas, Mungu amubariki tena mhubiri wa siku ya leo, amwongezee tena na amupatie ko neema. J'espère hapa leo tunapokea ko neema. Mngefunga kama micro please. Tunapokea ko leo neema. En tout cas, jana ilikuwa ni neema ya Kiingereza, leo ni neema ya Kifaransa kabisa. Interprète tunjua alikosa. Esprit de ile alisema esprit ya triomphe ni ile roho wala uwezo ya utawala, ndo alianza kusemea. Anasema tunakupash kuwa si watoto wa Mungu, tunapash kuwa na roho ya utawala. Mwenikuwa na roho ya utawala, kwa sababu maandiko nasema hatukupewa roho ya butumwa ile inaletaka boka. Hapana, tulipewa roho ya kuitwa wana wa Mungu, ili sisi ni wariti pamoja na Kristo, tukilia Aba Baba na anatujibu. Alors alisema tunapaswa kuwa na Saint Esprit kwa sababu roho ya Mungu ndo inaenda kutupatia ile uwezo ya kutawala, na ikikuwa ndani mwetu tusiwe na boka na tusitetemeke, na kila kitu kyote tutataka kupitia roho ya Mungu itatuwezesha. Anasema David aliweza kutawala na aliweza kumuganyia Goliati wala kumuwina vita, ni kwa sababu roho ya Mungu ilitenda juu yake. Kwa sababu na maandiko nasema Sauli akaambiwa, wakati roho ya Mungu itakugusa itakubadilisha kuwa mtu mwingine na utatenda kama nabii. So nilikuwa nasemea tu juu utambue ile kutriomphe, alianza kusema ni kutawala, kuwa na roho ya utawala. Akasema mambo ya pili, asema kuwa na onction ya kutriomphe, nayo onction ni upako, kuwa na ile upako maanake kama uko na roho ya Mungu, anasema kitu cha pili unatakiwa utafute upako ya Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko kasema, Yesu akasema katika kitabu cha Luka sura yake ya 4 mstari wake ya 18, anasema roho ya Bwana ni juu yangu. Kitu cha kwanza, roho ya Bwana ni juu yangu. Ndio kila alisema tunapaswa tukuwe na roho ya Mungu. Kisha akasema amenipaka mafuta. Roho ya Mungu amenipaka mafuta. Kia kwanza roho ya Mungu ikakuwa juu, kia pili akamupaka mafuta ya kufanya nini? Ya kufungula waliofungwa, ya kuponya wagonjwa. So nawe kama roho ya Mungu inakuwa juu yako, kisha inapaswa ikupatie ile uwezo na upako ya kutawala. Njo ile alianza kusemea, kama unakuwa na roho ya Mungu, ukisema lugha, ukitabiri, ukiona, ukifanya nini, sasa tafuta upako. Ile upako ni uwezo na mamlaka ile itaishi ndani mwako, ile itakuwezesha kufikia kile uko unatafuta, kufikia hatua ile uko unatafuta. Unatafuta kuishi, unatafuta kuzala, unatafuta kupona, unatafuta vita yako yanguke, ni kutafuta uwezo. Kama Jefte alitoa kwa sababu alipenda mu ile utawala apate uwezo wa kutawala nayo, alitumikisha kutoa. Kama David alienda kupigana kushindana na ule Daudi, alishindana na ule Goliath, ni aliona inapendeza atumikishe nguvu vita mwa fulani, na ile ni uwezo. Samson naye ni vile vile, kila mtu anapaswa kuwa na ile uwezo. Kama Solomo aliwina maisha yake yote akakuwa tajiri, alitumikisha uwezo alikuwa nao, ni hekima. Wakati alitumikisha hekima sana, ikamupa kutawala na ikamupa neema ya kuweza mu vitu vyote. Ndio kwa maana dada yetu Bya mingi ilikuwa ni Kifaransa. So Bwana atubariki tena na Mungu atuwezeshe. Mi nabariki tena Mungu kwa sababu ni manema na ni upako iko naenda kufanya kwa batoto yake, kwa kila mmoja. Kila mtu atazidi kuhubiri, kila mtu atazidi kufundisha, kwa sababu neema hata kwa mtoto iko, hata kwa mzee iko. Kila mtu tunatakiwa tuwe tunafundisha neno la Mungu, haina na mpaka. Roho ya Mungu anagusaka kila mtu na kutenda ndani ya kila mtu. Bwana amibariki na Bwana amiwezeshe. Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Merci. Kama unapenda kutawala, mimi wakati nilipenda kutawala, sikupenda mtu anilishe. Kunilisha manake ni chakula isitoke ku mikono ya mtu mwingine, ila chakula itoke mu kazi ya mikono yangu, mimi nijilishe mwenyewe. Kitu kya kwanza. Kitu kya pili, sikupenda mtu anipe mavazi, nilipenda mimi mwenyewe nianze kujiuzia nguo yangu, kwa sababu ukiwa nalishwa, ukiwa nauziwa mavazi, utatawaliwa. Ule mwenyewe atakuwa nakufanyizia vile, atakuwa kwepesi kukutawala, na kila atakwambia hautapinga na hautatoka munjia ile anakuambilia, kwa sababu ulishakamatwa. Ukitaka kutawala, anza kuangalia ni vitu gani vitakufanya usitawaliwe. Ndo kitu unapaswa kufanya. Kitu kia tatu, nilitaka kulala kwangu niwe nafasi moya ya kulala pale peko ruhusa yangu peke yangu. Njo kwa maana nilikuwa nalalaka, sina kya kujifunika, sina pa kulala, ila nalala chini, ila nalala pa banketi, nasema nikilala hapa, kesho Mungu atanipa pangu, atanipatia kyangu. Sasa we unaenda ukanyangaka bulongo buko bwa benyewe, maandiko ikasema usikanyange kule kwa sababu sitakupa. Lakini we unaendaka kwenda kubeba vya benyewe, unaishi na vya benyewe. Njo kwa maana tutawalaki. Tawala mo byako, na Mungu akikupa utafanya navyo vitu vikubwa na vitu vya kushangazisha dunia. Lakini usipofanya hivyo utakuwa ni shida. Angalia ndoa yako, hapana unaachilia mama yako anaongoza ndoa yako, uko mama mzima. Hapana mwanaume unaachilia mama yako, ndugu yako anaongoza ndoa yako, uko mtu mzima. Ongoza kila kitu kyako, kila kitu kyako kiendeshe, mali yako iendeshe mwenyewe, mtoto yako mfundishe mwenyewe, mwelekeze mwenyewe. Hapana unachia mtu mwingine amwelekeze, amfundishe, kisha ukaanze kusema bali muharibisha. Nani alimharibisha? Ukashindwa kutawala, ni kwa sababu ya akili yako na mawazo yako. Shetani alimuiba Eva ndani ya shamba la Edeni kwa sababu Adamu hakuwa anapenda kutawala juu ya mwanamke, hakuwa anapenda kutawala na kuishi na mwanamke, alikuwa anamwachilia. Na Adamu wakati Eva akaanza kwenda akapata mafundisho ingine, hapo hapo akabadilika. Na wewe ukikuwa naachilia watoto wako wanapata mafundisho ya watu wengine, watabadilika. Bibi yako anapata mafundisho ya watu wengine, atabadilika. Bwana yako anapata mafundisho ya watu wengine, atabadilika. Nyumba yako musimame na msingi moya, msimame na imani moya, na Bwana atamiwezesha. Msipofanya hivyo, mtakuwa nyumba moya benye kukabulikana. Na maandiko nasema watu hawawezi kuishi fasi moya, wawili watatu, bila kuwa na roho moya, pale hapatakuwa buzima. Ndio kwa maana alisema hapa kutawala, tuwe na roho ya kutawala, ni Roho Mtakatifu, kisha tubebe upako ya Roho Mtakatifu, pale tutakuwa na maana na tutafanya vitu vikubwa. Asante. Njo kwa maana maneno yako kunasema, Baba, leo mi natawala ndoa yangu, natawala kitu kyangu kyote, natawala maisha yangu, natawala mipango yangu, natawala kila kyangu, masomo yangu, akili ya kwangu naitawala. Kwa masomo kama una na akili, tafuta msansi yako, kuuliza uliza kwa wenzako, akili iko naisha. Kwa sababu ukikuwa na lomba lomba, Mungu ataanza kuwapatia wale unalombaka, njo bo bakupe. Na wewe ukiomba Mungu nipe, atawapatia kwanza wale, lakini kama ni wewe unapendaga ifikie kwa mikono yako, unaitafuta wewe moya, Mungu ataanza kukuletea hayo kwa mikono yako. Bwana amibariki na Mungu amipe neema. Asante.